Nataka tutengeneze ofisi ya mbunge itakayojulikana kwa kuwa taasisi na wala sio mtu. Ofisi ya mbunge yenye heshima na hadhi ya makao ya Afrika Mashariki. Ofisi ya mbunge yenye hadhi yangu. Mimi nimepakwa mafuta na Mungu kuwatumikia wananchi. Ninafanya kazi kutoka kwenye ofisi kuu ya mbinguni ambako Mungu wangu sio wa viwango vya kawaida. Kwa nataka na ofisi ya mbunge iwe ni ofisi yenye viwango visivyokuwa vya kawaida. Inatoka kwenye kuwa ofisi ya mtu inakwenda kuwa taasisi. Mimi nimeapa sitakubali mwananchi wa jimbo la Arusha anyanyasike, aumie, akatishwe tamaa kwa wajanja wachache wanaotumia mwanya wa sheria kuwadhulumu wasiokuwa na utaalamu wa sheria. Ile ofisi ya mbunge itakuwa na kitengo maalum cha sheria. Itakuwa ni ofisi ambayo kwa namna yoyote ile kila mwananchi bila kujali elimu, bila kujali kipato, bila kujali kabila na bila kujali dini atahudumiwa. Ofisi hii inapaswa kuwa ofisi inayosikiliza na kutafuta majibu ya wananchi, kwa kuwa sauti yao wananchi walio wengi wasiokuwa na kipato, wasiokuwa na elimu, wasiokuwa na pesa, wasiokuwa na ndugu mwenye cheo, sauti yao inapaswa kusikika kwa mbunge wao. Kwa hiyo ofisi yetu itakuwa ni taasisi, tutakuwa na kitengo mahususi cha mambo ya sheria.